Jinsi ambavyo vijana tunapambana na stress zetu. Kila mtu ana sababu ya kwa nini anapata stress, lakini jinsi tunavyopambana navyo ni issues. Tumeona vijana wadogo wanajiua sasa hivi.
Yeah.
Tumeona kuna matukio huyaelewi ambayo tulikuwa vijana ni before. Tuanzie hapo hapo. Wewe huwa unapambanaje na stress zako nyakati zako ngumu ukiwa down?
Yani that's a sensitive part. Mwanzo kabla sijajipata nilikuwa nalia sana.
Yeah. Which ni dawa pia.
I used to cry. Nilikuwa nabeba vitu, ilikuwa inanitesa sana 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 sana. I cry, I pray. But ningeona hata vitu havijibu, hata huyo Mungu naona hata sina haja tena ya kusali. Kuna wakati nilipitia kipindi kigumu sana sana, Grayson. Mimi ni mtu ambaye every Sunday usimi naenda kanisa. Sio kwamba mimi ni mtakatifu, ni nilivyolelewa, nilivyokuwa nitaenda kanisani, lakini kuna wakati ilifika hata kanisani nilistop kwenda.
Quitted.
Yes, because nilikuwa namwambia Mungu, mbona unanipitisha pagumu? Mbona mimi nasali every Sunday? Mbona mimi natoa fungu la kumi? Mbona mimi najitoa kwa watu? Mbona unajua yale maswali. So niliacha kabisa mambo ya kwenda kanisani kwa sababu I was going through a lot. Alafu binadamu sisi, hasa sisi wanawake, hatuna ule urafiki.
No.
Yeah, hatuna wa dhati, genuine friendship iko kwa wachache sana. So nikajikuta hata ambao unaamini ni marafiki hawakusaidii, wenye share vitu ndo unavikuta tena ndo ishakuwa bango and all stuff. Kwa kuna kipindi nilipitia kipindi kigumu sana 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 sana, nitakwambia 2018 kwenda 19 hapo nilipitia pazito sana sana. Kwangu mimi nilikuwa nikiamini kuongea, like una share na mtu unamwelezea. Mi na shangazi yangu ambaye ndo I was comfortable kumwambia baada ya kutendwa na wale ambao you used to call them friends. Hii kitu pia watu wanatakiwa kuwa makini. Are you sure your friend is your friend? Like una uhakika rafiki yako ni rafiki yako? Kuna ile I'm in a relationship with you but you are not in a relationship with me. Like mimi ni rafiki yako lakini wewe sio rafiki yangu. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinawatesa watu wengi sana. Na wengi tunajipushigi like in the name of urafiki. Kwamba Kristo ni rafiki yangu but Kristo sio rafiki yako. So hiyo pia watu lazima wajue kwamba una uhakika rafiki yako ni rafiki yako.
Criteria gani kama nimekuelewa, una criteria ambazo zimepima kwamba huyu ni rafiki yangu kweli?
Yes, kuna vitu lazima uangalie.
Nini lazima tujue? Nini?
Atakuwa na wewe.
Au nyakati za au ndo ule upendo walizungumza na nani ambao ni Mwasongwe kwamba utawajua wakati ukiwa wewe una
Yaani kuna mbali na shida, hata ile tu maisha ya kawaida. Wewe ndio unapiga simu kila siku, wewe ndio unamjulia hali kila siku, ukiona chochote wewe ndio wa kwanza kumkimbilia. Mimi nilikuwa na rafiki ambaye nilifikia hatua kwamba najua hata nikiwa na shida hawezi kunisaidia, but I'm keeping her as my friend. That was a mental health issue. Like unakaa na mtu kujiridhisha, lakini yule rafiki hana muda na wewe.
Yeah.
Sio kama unanielewa.
Yeah, nimekuelewa.
Inafikia hatua akipata shida hata kama ni saa 7 usiku, nitatoka sala sala nitaenda napoka, but yeye hata kama ni saa 2 asubuhi hataweza kutoka alipo hata 2 kilometers to run kwangu. But niliendelea kukaa hivyo still kwa sababu nilikuwa bado nimepumbazika. Kwa mimi nilikuwa ni mtu wa kulia na kufanyaje but na kusali, lakini baadaye nikaona mbona mimi hapana. So nikawa natafuta watu naongea nao. Kuna wakati nilikuwa naanza kutafuta watumishi, lakini unaona hata huku mbona hakufui dafu nikienda huko. But mwisho wa siku nilikuja, sijawahi kufika huko.
Wataalamu wa saikolojia.
Nilikuwa siamini kwenye hilo. I'm sorry.
Ya, napenda umesema hivyo Scolar, sababu ndio moja ya vitu kwa nini tunataka tujifunze kutoka kwa watu ambao walikuwa hawaamini kwa vitu.
Yeah. Yes, nilikuwa siamini.
Sababu sasa hivi inabidi tuwaamini hawa watu.
Yes, nilikuwa sijui.
Ulikuwa huamini kwa nini?
I think pia na tulivyolelewa, malezi tulivyokuzwa sisi, hizi mambo na psychologist, you go to see a psychologist huko ndo mimi ndo nilikuwa naona huko ndo neema ya Bwana naenda kuipatia huko.
Yeah, culture. Ni watumishi always tunaenda huko. Yeah.
Kwa hiyo nikawa mtu wa hivyo, natafuta watumishi. Sasa kuna ule mtumishi nilikuwa natamani kumuona, sijai kumuona. Pale tena ndo nikakata kabisa tamaa. Unajua ile kuna ile unaamini nikimuona Grayson atanimalizia tatizo ama shida yangu.
Yeah.
So nikawa ni yule mtu labda you meet a boyfriend, you think he's a friend, you share a lot. I think pia kitu kingine watu inabidi waache kinachowatesa watu wengi pia kwenye issue ya mental health, it's share, to overshare. Yaani unamwambia mtu kila kitu. Yule mtu akiondoka leo Grayson, lazima itakutesa kwa sababu umemwamini, umemwambia, yani wewe umejifungua kwake, yani umemwambia kila kitu. So you also to meet, Unakutana na boyfriend, unamwelezea na nini, mwisho wa siku mwingine anatake advantage, hafanyi chochote, ana kule kule anapitia ule udhaifu wako, anazidi kukutocha, anazidi kukuumiza, anazidi kufanyaje.
Yeah. Yeah.
So ndo nakuja kukwambia nilipotoka.
Ulitokaje?
Ilinichukua miaka zaidi ya mingapi, miaka mingi sana kusema ukweli, yani
But good news ni umetoka, tuambie ulitokaje.
nimetoka. Okay, cha kwanza kabisa lazima ukubali kwanza, uanze kujiuliza wewe, kwa nini mimi napata changamoto ya afya ya akili?
Yeah. Na ni nzuri sana ukipita huko.
Katika vitu ambavyo watu huwa hawajiulizi wao wanamwangalia mtu wa pili. Yani binadamu tuna huo binafsi, yani hutaki kujua wewe ni tatizo. Sisi tunakimbilia, yani tunaamini siku zote wa pembeni yangu ndio tatizo. So cha kwanza kabisa ilibidi nikae chini nijiulize, why this is inatokea kwangu, yani kwa nini mimi napata changamoto, yani kwa nini mimi nateseka hivi? Kwa sababu kwa nafika hatua, Grace, mimi naikumbana na watu with no reason.
Reason.
I left groups za WhatsApp. I quarrel with everyone.
Tunao watu ofisini. Exactly.
Umenielewa? Sijui kitu kidogo yani mimi saizi paka kuna watu wanaweza skola, yani nini kimekutokea?
Nini kimetokea? Yeah.
Mimi kwa pita siku sijagombana na mtu, yani naanzaje? Usio umenielewa?
Na unahisi una haki, unajua wakati unafanya hivi.
Yes, tena kabisa. Yani mimi nilikuwa hata kuna muda hadi bosi wangu, Mungu anisamee, kuna mmoja hata sitaki kumtaja hapa, it was an issue.
Yeah.
Yani kitu kidogo tu, yani hata kama ilikuwa, of course kuna wakati utaonewa, lakini mimi hata kama ni mahali kwenye haki, mimi nitaona nimeonewa, hiyo ni shida.
Yeah.
So lazima uaccept.
Kubali.
Umenielewa? Mimi kwa kuna muda hata babangu yani ni shoga yangu, babangu ni shoga yangu, lakini kuna muda namzima mzee, wewe unanielewa? Sio mpaka wewe usiongee na babako hivyo. Baadaye unakaa unajifikiria, kwa hiyo hivyo. So cha kwanza lazima ukubali kwanza kwamba mimi nina changamoto.
Yeah.
Kuna vitu watu wanafanya hawajui kama ni issue.
Yeah.
Yaani ukutana na mtu au over mimi nilikuwa na post, Grayson.
Yeah.
Nilikuwa na post. Kumbe that was also afya ya akili.
Trust me, uko sahihi kinoma Skola.
Yes. Nilikuwa na post sana. Yani everything I do naeka kwenye mtandao.
Wengi waliojiua walikuwa na hizo nani.
Everything. Mimi nilifikia wakati nikasema mwenyewe, nilijiambia nikasema, yani sikumbuki siku wala tarehe, lakini nilijiambia kumbe ndio maana watu wanakufa. Mimi nilifika wakati nikasema kujiua it's okay. Yes. Yes. Kabisa. Na nilisema sitashangaa mtu akijinyonga. Kuna wakati nilifika wakati nikasema why am I living? Mtu akiniona sasa, mimi nina tabia moja, ukiniona kwenye mtandao nacheka, nimefurahi.
Yeah.
Mimi kwa kipindi nilikuwa nikitoka pale ofisini Grayson, by the time nafika getini kwangu, styling yote imeloa jasho. Nalia, yani unalia mpaka kitu kinakushika hapa. But ukijiuliza, alafu sina wa kumwambia, sina, lakini mwisho wa siku unajiuliza why am I crying? Sasa ile unapopitia yale maumivu unakuja unairudisha kwa watu.
Yeah.
So nilikuja nikafika wakati nikasema no, I think mimi pia nina tatizo. So cha kwanza nilianza kujithamini mimi, nikaanza kujipenda, nikaanza kujipa priority. Ilikuwa ni ngumu sana Grayson nikaanza kutoa watu ambao nilianza kuona hawa inawezekana they are not right people in my life. Kwa hiyo nikaanza kutoa baadhi ya watu including wale ambao I used to call them friends while they wasn't.
Amen to that.
Yeah, so nikakutana na kuna dadangu mmoja na yeye ameshaingia kwenye session za na saikolojia na nini.
Okay.
Kwa kuna siku akaniita akaniambia, mdogo wangu, you need to stop kufanya 1, 2, 3. Kwanza jipende, jithamini, wewe ni wa thamani sana. Acha kulia, acha kukata tamaa. Jiulize kwa nini wewe unajiona kwamba watu wanakuonea wewe. Kwa nini unajiona wewe ni mtu ambao saa zote ni wa kulia tu? Kwa nini unaona Mungu amekusahau?
Kila saa umeonewa wewe tu.
Unaonewa wewe tu, wewe ni wa kukwarwa na watu, wewe ni mtu wa kususa, wewe ni mtu.
Yeah.
Mimi kwa nafika wakati naambia boyfriend, me I don't want you. Like we done.
Unajua tunao watu kwenye mahusiano, tunao maofisini, skola wamejaa, unashangaa mbona jambo dogo mtu ananikwamisha uelewi, kumbe ana matatizo yake mengi.
Yes, yes. Ananikuza, yes. Yes. So nilivyokubali ilikuwa ni Grayson, haikuwa hatua nyepesi.
Okay.
Like I need to, kwa sababu mwisho wa siku nikaanza kujievaluate mimi, nikaona kweli kuna mahali kuna changamoto. But pili nikaanza kuevaluate kwa sababu mimi pia nilikuwa yule mtu ambaye I'm too open.
Mimi kukwambia kila kitu changu sikuwa naona shida na nilikuwa naona ni sawa. Hiyo pia ni changamoto ya
Kwamba hauna tena zile sense ya privacy ya wewe mwenyewe.
sikuwa na, ilifika wakati ilikufa. Mimi nilikuwa nikutana na Grayson hapa within 10 minutes ushanijua mpaka Z. Yes.
Alafu unajua ubaya wa hiyo kitu ni kwamba unazidi kufungua perception nyingine ya watu towards you na inazidi kukuchanganya zaidi.
Exactly. Oh. Kwa hiyo sasa nikaanza kujifunza kukeep vitu vyangu. Ni ngumu, lakini to let those people ambao niliwakusanya kwenye maisha yangu nikiamini ni marafiki. Mi ni mtu wa kujitoa sana sana. Nilikuwa of course nimejifunza. I'm not rude kwa sasa hivi, lakini nimejifunza kuweka pia mipaka. Yeah. Kwa hiyo nikaanza nika accept ya mimi nitakuwa na changamoto. Kitu kikitokea, yani kitokea kitu kwenye group ni type, yani nitawashwa, yani lakini najiambia no, no, don't. Umenielewa? So nikaanza kukubali. Ni ngumu hata kidogo.
Sio hatua rahisi kama ulivyosema, lakini inawezekana.
Nilichukua miezi 8, niliquit mambo na mahusiano. Nilianza kukaa mbali na marafiki ambao they wasn't my friends. Nilianza kuwa karibu sana na Mungu, na nilianza mimi mwenyewe kuwa najiuliza maswali na najijibu.
Yeah.
Najiuliza maswali na najijibu.
Examine yourself inaitwa.
Yes, so ni mimi mwenyewe nikawa najiambia naenda rehab yani.
Yeah.
So ya dawa za kulevya tu, hata yourself you can take your life to rehab. Kwa hiyo nikakaa 8 good months ambazo kusema ukweli watu ambao walikuwa wananijua miaka 3 hata 2 tu nyuma na watakao kukutana na mimi, kuna huyu rafiki yangu yani mpaka juzi ananiambia Scolar, is this, hata leo amenitumia message asubuhi akaniambia I'm super proud of a new you.
Wow.
Umenielewa?
Wow.
Kwa hiyo sasa ile miezi 8 ilikuwa ni miezi ambayo kila mtu, hata wale ambao, kwa sababu mimi nilikuwa na kiherehere na maisha ya watu. Hiyo pia ni changamoto ya afya ya akili.
Wengi unajua wanaumwa serious.
Yes, nilikuwa na kiherehere sana na maisha ya watu.
Scolar, thank you for sharing this.
Nilikuwa kila mahali utanikuta, nilikuwa kila kitu utanikuta, nilikuwa yule mtu ambaye nataka nionekane, yani I want my presence kila napokuwepo na nini. Kwa hiyo nilivyoanza, mpaka kuna watu wananiambia utakuwa umepata mwanaume amekurestrict na nini. Mimi nacheka tu because najua what I was going through, najua nimefanya nini mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo nikaanza hivyo taratibu to cut off people, kuanza kujikubali mimi mwenyewe, to love myself, to let things go.
Go.
Si kila kitu ni cha kujibu. Si kila kitu ni cha kujibu. Si kila kitu ni cha kureact. Si kila kitu cha kuchukuliwa hatua. So nikaanza ile kujifunza kwamba unapoona kitu chill, chukua muda. Hata mtu akiniattack sasa hivi, zamani kwenye mitandao, nilikuwa na mtu akiniambia hivi najibishana na watu kwenye comment. Tena by the time niko kwenye TV ndo ilikuwa worse. I once shared my family issues kwenye dadas. I think that's one of the things I also regret in my life.
Okay.
Yes. Ile kitu ilikuwa inanila. Yani kila mtu anakuja anakuambia ndo maana hivi, ndo maana hivi. Sasa na mimi ile wanazidi kunikera.
Yeah.
Kwa hiyo nikaa ni yule mtu ikija comment mimi napandana naye, nitatukana naye, nitamaliza, nitablock. Lakini saa hizi
Na hicho unajua Scolar, I hope, thank you kwa kushare hili kwa sababu watu wengi wanaweza wakarelate. Kuna tabia ambazo unajua tatizo la afya ya akili ni kwamba ikishakupata haiwi kwamba ni jambo ambalo unalihisi ni tatizo, unalihisi ni wewe.
yeah, na unajua yes.
Kwa hiyo unahisi this is how jinsi ya kuishi yani.
No, that's not how to.
Kumbe unajikuta unaanza kuact.
There are some things nilifanya kusema ukweli huwa najuta.
No.
Yaani natamani ningekuwa ni mimi huyo sasa hivi miaka hiyo ya nyuma.
Yeah.
Lakini sasa ndo hivyo, hatuwezi kubadilisha. Kuna vitu unaweza kuwa umesema, kuna watu unaweza kuwa umewasemea vibaya, kuna watu unaweza kuwa umegombana nao. Sijui, yani wao wenyewe wanaweza kusema huyu ndo tabia yake, kumbe wala sio tabia yako. Ni the way, yani kuna vitu unavyovipitia, I mean unavyovipitia, ile stress ambayo unaipitia ndio inakupush wewe. So the first thing is you have to kukubali. Yani ukubali kwamba mimi ni tatizo.
No.
Then pale ukishakubali Grayson, hata akija Grayson akwambia hapa sio sawa, utaona ni sawa. Lakini usipokubali, kila anayekuja unaona ni wale wale tu.
Yeah.
Unaona, accept yourself kwamba una hii changamoto.
Kwa hatua ya kwanza ni ku accept.
Mimi sijui kisaikolojia, lakini
Yeah. Huwezi amini umepita mle mle Scolar.
mimi ndicho kilichonisaidia.
Shaongea na wengi sana hii session.
Nili accept, alafu baada ya pale Nikaanza kujievaluate. Imagine sasa hivi na mentor rafiki yangu yuko hivi sasa hivi, I swear.
Wow.
Juzi kuna kitu kilitokea, nikamwambia Cheo, unajua kuna ile mtu imetokea conversation fulani na mtu, nimjibu nini? Nikamwambia Cheo, unaandika message, unamtumia, unamwambia peleka. Don't edit. Ile kitu imemtoa kwenye, nadhani sasa angekuwa hata yuko polisi.
Nixon Simon aka Nikki wa Pili, niko madini.com. Ni TaarifaNaMaarifa vina combine pamoja, TaarifaNaMaarifa, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa, na maarifa ndio zichakata na kupata maarifa ndani ya taarifa.